In the name of Jesus Christ. Somebody just clap to Jesus. Just celebrate Jesus. Celebrate Jesus. Hallelujah. We give you glory, Lord. We can have a seat. We can have our seat kidogo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. You know, when you were born again, you were not born again for yourself. Praise the Lord. You were born again so that you can become a channel of God's blessings. So that the Lord can stretch out a hand through you. Praise the Lord. And most of the time, the devil doesn't want you to know that you are the hand of the Lord in the land. That's why he brings so many things to your life, so many struggles to your life, so that they can choke the word of God out of you, so that you cannot stand as a person that the Lord wants. Many times you find that we do so many activities. See, the story of Martha and Mary. The Bible says Martha chose to go and serve and do so many activities. But Mary said, only this afternoon, I have so many things. I have so many things I need to do outside there. But this afternoon, I just want to sit in the presence of God. I just want to dwell in the glory of God. Praise the Lord. You see, the glory of God comes upon our lives as a dew. It does not come mara moja tu inajaa. Bwana Yesu asifiwe. Every time we appear in the presence of God, the glory of God comes upon our lives. Na tunaendelea kujazwa na kujazwa na kujazwa. Bwana Yesu asifiwe. The only people who will rule this land, Kenya, are not the politicians. It is the church. Praise the Lord. But many of the times, we are looking at the rich people and the politicians. Praise the Lord. But the Lord is not looking at those people. The Lord is looking for you and me. So that you can come here and be a governor and declare that this such a thing cannot happen in this land. And it happens. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Then you become a legislator of the Lord, writing laws. Unajua kuna wakati nilikuwa nasoma kitabu kingine ya kwamba kuna jamii ambayo ilikuwa ina struggle so much. Kumbe kuna mchawi mmoja alipokuja kwa harusi yao aliwapatia present. Wakati aliwapatia present, these people went and hanged that present in the house. Kumbe huo mchawi ameandika nyuma ya hiyo picha yenye walikuwa wamewapatia, ameandika maneno ya kwamba hawa hawatawahi fanikiwa, hawa hawatawahi pata mtoto. Wakipata mtoto hawa watu, either mama atakufa ama baba akufe. Now let me tell you, they tried. Walikuwa wanapata mimba namna hivi, mtoto anaavya, mtoto anatoka. Wanajaribu kupata deal, karibu wamalize tu kupata deal namna hivi. Philemon knows that book. Philemon, inaitwaje hiyo kitabu? Praise the Lord. Utawaambia hawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau kwa jina, kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Most of the time, the Lord has called you in a life like this one to stand as a legislator so that you can write out, kama kuna neno kama hiyo, the wrongs in this land. Many of us, we are talking about the economy of Kenya, but we are not writing the economy of Kenya. We are just complaining. Praise the Lord.
You see, Bishop amesimama hapa akasema ya kwamba walikuwa wana march around Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuna allow vijana wana march in the city. They are marching. Praise the Lord. What are they marching for? It is the church that needs to march around the city. Praise the Lord. It is the church. Praise the Lord. Mkiona maovu yako kwa parliament ambayo yako mabaya, unazunguka parliament kama hata ni usiku ama mchana, unazunguka na miguu yako, unasema kwamba hii miguu, Mungu amesema kwamba maovu ambayo yako parliament yote yataanguka, na yataanguka. Praise the Lord. Because you are doing like that man in Jericho. Praise the Lord. You are not just going on the street and complaining. You see, many times I have a habit myself. Every time I go to a new place to stay, I always look at the roads that go around that city, that place. And I began doing a prophetic walk. I walk around that place so that the evil spirit that has made people in that place not to succeed cannot affect me. Praise the Lord. Tunahitaji vijana, wamama na wazee ambao watasimama waseme ya kwamba tutatembea katika mji ya Kahawa West na tutatangaza ushindi wa Bwana, ya kwamba yale mapepo ambayo yanasumbua hii mji yaanguke, na yataanguka. Sio maandamano. Praise the Lord. Maandamano ni mzuri kwa hao, but sisi ni a marching of prophetic marching. Praise the Lord. Like the one ambayo ilifanyika wakati Rema Fest ilikuwa. Vijana wakaenda CBD wakaanza kumarch. That is the right marching. Wewe kwani unafikiria Raila anamarchiki kila wakati akishindwa vita kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. He knows akienda akimarch in that city, he does all his own things. Na unapata ya kwamba anapata cheo. Akimaliza hiyo maandamano yake, cheo amepata. Lakini sisi wa Kristo, hata kutembea tu kwa nyumba yako namna hivi, hutaki. Wewe unaona watu wakiomba kanisani wakitembea namna hivi, unasema, hey, na hawa watu wanatembeaga nini kwa kanisa? Kumbe hawa watu they are marching in the spirit. Praise the Lord. We need to do a march. Praise the Lord. This church, unajua kanisa za kitambo kama Jeshi la Wokovu, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa wanaweka bendera namna hivi wanatembea. Praise the Lord. Sisi tulikuwa tunaona ni watu wa dini, lakini hawa watu wanajua kitu wengine wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Walikuwa wanachukua matrumpets wanatembea, sio muziki wa kanisa. Muziki sasa wa kutembea kule nje. Bwana Yesu asifiwe. We need to do a march as a church. Ya kwamba ukiingia CBD, kuna wakati nilikuwa natembea pale CBD, pastor anajua. Huyu pastor ni rafiki yangu sana. Pale CBD wamama walikuwa wanakulwa na kadi kila wakati. Wanakuja kadi inatupwa chini. Wanakuambia okota. Ukiokota wanakuambia kuja uplay na hiyo pesa. Ukiplay unatoa pesa zako zote kwa mfuko. Mimi nikakasirika nikasema hapana, hii kitu hapana. Na ilikuwa inafanyika tu hapo kwenye tumefungua biashara. Sisi tuko pamoja na pastor hapa tumefungua biashara. Sasa wame happen tu hapo hapo. Nikasema hapana, hii kitu ni mbaya. So kila wakati nilikuwa naenda nang'oa watu pale. Wananifuata, sometimes wanakwambia wewe uko na biashara yako, mbona unang'oa watu hapa? Lakini ni hasira. Nikaambia Mungu hii kitu haiwezekani. Kuna siku moja nikasimama nikasema kwamba hii kitu haita happen. Na nikasema kwamba acha niende kanisani. Nikaenda nikafunga biashara nikaenda kanisani. Nikasema kwamba Mungu, nishatembea pale, nimemaliza kutembea pale, sasa Mungu nimeleta hii maneno mbele zako. Wacha hii kadi ipotee. Bwana Yesu asifiwe. Nilishukuru Mungu sana. Pastor ako hapa. Hizo kadi zote Nairobi zilipotea. Bwana Yesu asifiwe. We can do something. Praise the Lord. It is not just about yourself. Unajua kuna watu wako watoto sana kwa kiroho mpaka wanajiombeaga tu, Mungu nipee, Mungu nibariki, Mungu niinue, nipatie hii pesa. But the reality is God has already blessed you. And the only way to access that blessing, it is you doing his mission. What is his mission? Delivering the land. Praise the Lord. If you do not deliver the land, if you do not do the work of God, do like the marching of Jericho, then you will not meet your blessing.
Bwana Yesu asifiwe. Baraka Yesu aliyopata hawa wanafunzi wakifanya kitu hakuwafuata bure tu. Bwana Yesu asifiwe. So God, your miracle will meet you when you're doing the will of God. Not you coming in the church and praying about it. Yes, praying about it is very important and it's very good. But after praying, there is a higher prayer that God deliver my land. Praise the Lord. Ndio maana wakati vijana walisema kwamba occupy, sisi tukasema kwamba hey, hiyo ni scripture. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama Awake Team we go everywhere around tukiambia kwamba hii mji ya Kahawa West we are occupying. Praise the Lord. Umeona hawa wamevaa hiyo t-shirt zinaitwa occupy. Praise the Lord. Because we want to occupy until he comes. Praise the Lord. Hatuwezi achia mapepo ya occupy parliament. Wewe unasema tu vijana wamesema occupy, tunaenda ku occupy parliament. Wakienda huko sacrifices zinafanyika. Wakati sacrifices zimefanyika, nini ina happen? Nchi inaenda corruption inakuwa mingi because they have renewed their covenants. Praise the Lord. But if we occupy, we say we are occupying until he comes. Hatuwezi allow watu wa march parliament. Wakimarch pale sisi tunaenda tunamachua. Bwana Yesu asifiwe. Wana march tunamachua. Bwana Yesu asifiwe. Wakitembea, kuna wakati Waislamu walikuwa wamekusanya, wakakusanyika wakasema kwamba wanatembea jiji ya Nairobi. Na walikuwa wanatembea miguu tupu usiku. Wakasema ya kwamba hii mji wa Nairobi tunataka tuupossess. Lakini Wakristo sisi tumelala. Tunaomba tu Mungu nibariki, Mungu niinue. Unaenda Nairobi unapata ya kwamba manyumba zote zimeanza kukua ni za Waislamu. Bwana Yesu asifiwe. I have come to tell you that it is a time to arise and take your position. Stop being a baby. Stop being a child. Just praying that God may bless you. God has already blessed you. But the blessing will find you when you are doing the mission of God. Bwana Yesu asifiwe. Pastor anakuambia kwamba kuja hapa tukue kwa maombi. Wewe unasema kwamba nataka kwenda kuwatch ball. Nataka kwenda kufanya biashara zangu, niko na deal. Ushindwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It is very serious. The matters of the kingdom are very serious. You have to do great things for the Lord. Because the Bible says, those who know their God, they shall do exploits. It does not say, those who know the Lord, they shall receive many blessings. Does it say like that? It doesn't say like that. Watu wengine wanamuona, wanataka kumuona Mungu ndio wakuwe matajiri, wabarikiwe zaidi. But Mungu anasema kwamba those who know their God, they shall do exploits. So the desire of God for you, it is for you to know him and do exploits. And how do you do exploits? To change this land. Bwana Yesu asifiwe. Msiache kazi ya kubadilisha mji si kazi ya pastor na bishop. Waimbaji hatukuji tu kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu si kuimba tu na kucheza vinanda. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kudeliver the land. Bwana Yesu asifiwe. That's the most important thing. We ride through singing. We ride through playing the instruments. But that is not the end. Our playing should change someone. Let me give you an example. David. The Bible says, when David was playing the keyboard, mfalme alikuwa anatokwa na mapepo. Mnataka Ruto abadilike? Bwana Yesu asifiwe. Stop complaining about Ruto. Play the piano. Praise the Lord. Let that spirit in him get out. Praise the Lord. Sauli, wakati David alikuwa anacheza keyboard namna hivi, prophetically mapepo yalimtoka Sauli, na Sauli anapata nafasi ya kurule the country. Praise the Lord. Sisi tunalalamika hapa, oh, uchumi iko mbaya, oh, mambo iko mbaya, mimi ni mtu wa one term ama two term. Bwana Yesu asifiwe. Ati 10 mfululizo. Wacha waseme hao, but wewe si wa hizo. Hello. Wewe ni kufind out what I must I do.
Because the Bible says pray for your people in authority. Do you pray even for president? Kuna wengine hapa hawataombeagi president. Bwana Yesu asifiwe. Because wameshikwa ndani ya roho yao, wanasema kwamba huyu mtu atoke tu. Lakini Daudi alisema kwamba huyu mtu asitoke, mimi nitacheza keyboard na mapepo itamtoka. Yale ambayo yanafanya Ruto akose kurudi Kenya vizuri, nitacheza kinanda na mambo mapepo itamtoka. Nitaenda mahali Kahawa West niombe na mapepo itamtoka. Bwana Yesu asifiwe. So that is our mandate. Our mandate is not to do for politics. When God has called you to do a politics, that is a good thing. You go there in that office and occupy that office and change the way things run in that place. Praise the Lord. Ukikuja kanisani, kazi yako unacheza kama vile Chacha anacheza keyboard hapa. Anacheza vizuri mpaka mapepo inatoka. Bwana Yesu asifiwe. Vijana ambao wako huko nje wanasikia mlio wa roho. You see, let me tell you, when you lift your hands before the Lord, you're not lifting your hands before the Lord so that the Lord can bless you. You are lifting your hands before the Lord and raising God in the land. Let me give you an example. Moses. Biblia inasema kwamba alipoinua mikono mbele za Mungu, Joseph alikuwa anafanya nani, not Joseph, Joshua alikuwa anafanya nini? Alikuwa anashinda vita. Watu wengine hatujui, hata tukiinua mikono yetu namna hivi hapa, kuna watu wanashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Tutaki Kenya yetu iharibike, tunataka Kenya yetu ikombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaki waban kama Nepal. Unajua watu wana celebrate ati wameban parliament Nepal. I'm not celebrating. Praise the Lord. How long will that parliament be built? It will take long. That's why when you search, the most people who are lowest in IQ, they are people from Nepal. Search like sahi. Search tu sahi. Si mko na AI. Search. The lowest people in IQ in the world. Who are they? Kenya iko number 17 hapo in Africa. Na iko number 48 pale in the world. Kenya iko karibu pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Najua nimekwaruza watu. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali nialau tu nikukwaruze kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Kuchoma sio solution. Bwana Yesu asifiwe. Magoti ndio solution. Bwana Yesu asifiwe. Ukiimba hapa Abi, when you raise your voice here, you sing that song.